Za uhifadhi na utalii kwenye ku celebrate excellency zinaenda kuanzia kwenye vipengele mbalimbali, na kwa mwaka huu ambazo ndio itakuwa sasa kwa mara ya kwanza ni za kiushindani, kwa sababu mwaka jana zilivyozinduliwa ilikuwa tu ni tuliwa celebrate lifetime achievers na visionary leaders when it comes to conservation and tourism.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kwa mwaka huu ndio pana vinyang'anyiro vya kushindania
Mm.
Mm.
ambavyo jumla kuna categories 7, lakini kuna subcategories 56.
Mm.
Yes, ambapo categories hizi ya kwanza ni People's Choice Awards, ambayo hii ni 100% public votes.
Kwenye
Kwamba baada ya kuwa umekuwa nominated kama mdau, watakao determine ushindi wako ni the public, kwa sababu itakuwa ni 100% kwa votes.
wananchi. Mm. Okay.
Yes, alafu category ya pili ni Tourism Operator Awards, ambapo hapa ina ushirikiano between public and expert panel. Kwa hiyo asilimia 40 ni kura, asilimia 60 ni experts ya panel.
Mm.
Ni panel ya experts ambao ndio wataangalia vile vigezo na masharti, kweli huyu ana vigezo vile vyote vya kuwa mshindi wa tuzo hii.
Wataamua sasa.
Mm.
Tuzo ya tatu ni Tour Guides Awards, na yenyewe itakuwa ni public votes. Alafu patakuwa pana accommodation and restaurant services, pia itakuwa ni votes. Conservation Awards itakuwa ni votes. Patakuwa pana Tourism Exhibitor Awards, hii itakuwa ni kwa expert panel ambao wataangalia vigezo na masharti.
Mm.
Na pia kuna Special Appreciation Awards ambazo pia itakuwa ni expert panel. Kwa ndani ya hizo kategori kubwa 7 kuna subcategories 56.
Mm. Eh. Kwenye kila kategori au kwa jumla yake?
Kwa jumla yake ziko kwa utofauti.
Okay.
Kuna ambazo ziko 7, kuna ambazo ziko 12, 13, kuna ambazo ziko 5, kuna ambazo ziko 4. Muda ukiruhusu tutazisoma zote.